Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe popote ulipo. Assalamu alaika ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza. Kuna swala moja ambalo popote ukitembea kote Afrika Mashariki na Kati kunakosemwa Kiswahili utalipata swala hili, haswa miongoni mwa ndugu zetu wa Kiislamu, ndugu zetu katika hadamu, ndugu zetu kimwili. Swala lenyewe linasema hivi: ikiwa Yesu ni Mungu, akafa siku 3, akazikwa, ni nani aliyekuwa akiuendesha ulimwengu wakati Mungu kafa? Sasa hili swali kwanza limejengwa katika msingi wa kutaka kusema kwamba kifo maana yake ni kwamba yule mtu anayekufa he ceases to be, yani hayupo tena. Lakini hili swali kimsingi hata kilugha na katika mafundisho ya Kiislamu halikubaliani. Nitatoa mifano miwili au mitatu kutokamana na hoja za Kiislamu. Sitakwenda kwenye Biblia kwa sasa hivi, lakini kwa mfano wa kwanza, leo maujaji wanapokwenda Maka wanakwenda kumsalimia Muhammadi. Pamoja na kwamba Qur'ani inasema hawasikii wafu, pamoja na kwamba Qur'ani inasema hawawi sawa walio wafu na walio hai, lakini maujaji leo wanakwenda kumsalimia Muhammad wakiamini kwamba yupo katika ardhi ya Barzakh, kuna uhai wa kiakhira. Wanakwenda kumtolea salamu katika kaburi yake, wanamwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Sio hayo tu, leo akifa marehemu wapo mashehe, ili swala sijui kama ni bida ama vipi, mtanieleza. Wanamfundisha marehemu, wanamwambia watakuja wageni wawili, akikusudia wale malaika wawili wanaokuja kutembelea kule kaburini. Na mashehe wanasema kwamba kaburi lako umma ni miongoni mwa mashimo katika mashimo ya Jehannam, au ni katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, yani paradiso. Sasa na hata akifa marehemu, wakati ule anapozikwa, utasikia bana, lete madongo, leta kisu. Sasa kile kisu si cha kwenda kumkata marehemu, a. Kuna sehemu ya sikio pale ya sanda ambayo huwa linakatwa, na baadhi ya mashehe wanasema kwamba yale maji yanapomwagiliwa juu ya kaburi baada ya kwamba amefukuliwa, basi yale maji yatakwenda yatamwingia kwenye sikio lake la kulia mne, na yule marehemu atakuwa ameshtuka na yuko tayari kwa ajili ya wale wageni wawili watakaokuja. Kuna majoka pia pale yanakuja kule kaburini, mathalan kama kulikuwa na mama ambaye hanyonyeshi. Na kuna haya maswali mengine ya adhabu kaburi ambayo sitaki kuingia kule, lakini kimsingi anapoambiwa yule bana, atakuja atakuuliza maisimuka, jina lako nani? Ndio jana Mjaluo kutoka Siaya umesilimu, hujui Kiarabu. Anakwambia maisimuka, anasema mimi sijui natokea Butimba, napigwa nyundo, ingia paka kwenye ardhi ya saba. Mchezo huo. Sio hayo tu baba, kwenye mafundisho ya Kiislamu hata Qur'ani inasema kwamba msiwaite wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba ni wafu. Sura ya pili aya 154 au 254. Zipo aya nyingi tu ambazo za namna hii. Kwa hivyo kimsingi nionyeshe tu kwamba mafundisho ya Kiislamu hayatosheleshi kujenga hoja hii, na hii hoja haipo. Labda mtafute hoja nyingine, mtafute hoja nyingine kabisa, hii haipo. Na tuelewane, Yesu amekuwepo hata kabla. Yesu ndiye muumbaji wa Mariamu. Hii bahari kubwa nitakuja nikuonyeshe, lakini kimsingi Yesu amekuwepo tangia milele na atakuwepo hadi milele. Ninachosema ni nini? Hoja hii ya kusema kwamba kwa sababu gani Yesu kafa basi haiwezekana awe Mungu si hoja ya kimsingi. Kwenye sura ya 27 mathalan Aya ya 7 hadi 9, aya inasema hivi: kumbukeni Musa alipoona moto akasema, bana naenda kwa moto nitakuletea kiongozi ama nitapata mwongozi. Alipoufikia linadiwa, alisikia sauti ikisema, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na walio pembezoni mwake. He Musa, he Musa, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu. Aya hii mpaka kesho mashehe watapinga tu. Muulize shehe yeyote. Qur'ani inasema amebarikiwa aliyomo katika moto huu. Huyo aliyekuwa katika ndani ya ule moto aliyebarikiwa nani? Mpaka kiyama kitasimama, hapo hakuna jibu. Ndugu zetu, mbona hata Qur'ani muipinge? Nitulie pale, nitakuja. Bado kwenye bahari kubwa sijaingia. Majaliwa.